Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Hamisa mwana wa Mobeto na Elizabeth Michael Lulu, moja kati ya sakata na heka heka ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya bifu zito lililoibuka siku ya jana kati ya Lulu na Hamisa Mobeto. Moja ya wadau mbalimbali wameendelea kulizungumzia bifu hili na wamefika mbali sana, wamefika mpaka kwa watoto, yaani mtoto wa Hamisa Mobeto. Mtoto wa Hamisa Mobeto inasemekana atateseka sana kwa sababu ya ugomvi wao, yaani ugomvi wa Lulu na ugomvi wa Hamisa ni moja kati ya vitu ambavyo vitamtesa sana mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya posti ambayo mdau huyu amekuja kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha ya Hamisa Mobeto, kisha akaposti picha ya mtoto wa Hamisa akiwa na Lulu, akaposti picha ya Majizo akiwa na mtoto. Fikiria unazitazama picha hizo hapo, lakini akaja akaandika moja ya caption ambayo inasema kwamba anapata funzo kwenye hili, anapata funzo kwenye hii issue. Kuna muda naanza kuwaza na kumwelewa Faiza kwa nini hataki mwanae asogelee na mama wa kufikia. Anamwaza Faiza kipenzi cha zamani cha Sugu, kwa nini huwa hapendi mwanae amsogelee mama wa kambo au mama wa kufikia. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Mtu na mke mwenzake, hata dada Lwaka Tale arudi, hamwezi elewana na mtoto wako, unadhani atapendwa kweli? Hata dada Lwaka arudi, hamwezi mkaelewana na mtoto wako, unafikiria atapendwa kweli? Hamisa mwanao, wewe unafikiria Lulu atampenda kweli? Moja ya mdau huyu anafikiria kwamba Lulu hawezi kumpenda mtoto wa Hamisa Mobeto aliyezaa na Majizo. Ishu hii na sakata hili limeanza tu baada tu ya siku ya jana na Lulu kuposti picha, na picha hiyo mdau mmoja akaenda kukomenti akasema kwamba gari ya Hamisa inamtoa roho sana Lulu, ndo maana amemposti mtoto wake. Lakini Lulu akaja akamjibu akasema kwamba yeye sio shabiki wa mabati yao hayo, yeye anapenda viwanja, anapenda kujenga nyumba. Ishu hii imekuwa viral sana, kila mmoja amekuja akaizungumzia bifu hili, huku Mange Kimambi akija akaanika kila kitu ambacho anakifanya Hamisa mwana wa Mobeto, ameanika nyumba ambazo anazijenga. So kila mmoja amezungumzia kwa namna yake, lakini wadau mbalimbali na wao wameandika maoni yao kuhusiana na sakata hili, mdau huyu ambao ameliandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kila mwanamke ana moyo wake, Lulu hana baya, atamlea vizuri tu. Unaambiwa kila mwanamke ana roho yake. Hii ni kweli, kila mtu ana roho yake. Unaweza mtu mwingine mnaweza mkakosana, lakini watu wa karibu na wewe akawajali na kuwathamini kama hamjakosana. Lakini kuna mtu mwingine mkikwaruzana, yani watu wako wote wanakuwa wameshindana naye, yani hawezi kuwathamini kama ilivyokuwa zamani. Yani watu wanatofautiana kwenye pande hizo za moyo safi. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa kweli mimi sipendi mwanangu kwa mama wa kambo, sipendi mwanangu alelewe kwa mama wa kambo, alimaanisha hivyo nadhani. Yani Lulu amejibu kwa hasira sana, hasira ya wazi kabisa. Misa asimpeleke mtoto kwa Majizo. Unaambiwa Hamisa Mobeto, usisubutu kumpeleka mtoto kwa baba yake, ishi naye mwenyewe kwa sababu ataenda kuteseka sana, kwa sababu hatalelewa vizuri hata siku na moja. Lakini huyu hapa yeye naye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huo ni uchonganishi, huo ni uchonganishi. Sasa haya, hapo mtoto kaingia vipi jamani? Unaambiwa huo ni uchonganishi, hapo mtoto kaingia vipi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najua vizuri Wanawake walivyo, atajilazimisha tu kumpenda daima. Sumu mtu asiye atampenda sumu mtu asiyekupenda wazi kama hivyo hawezi kamwe kumpenda mwanao, hata kama kataa ukubali, ndo binadamu tulivyo. Uchonganishi upi tena jamani? Mtu kama hakupendi wewe hawezi kumpenda mwanao, yaani kataa ukubali. Mdau huyu anakuambia hawezi kumpenda mwanao hata siku moja. Yaani ukubali ukatae, hii issue ipo. Hawezi kumpenda mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto na Majizo, kwa sababu tu kama ameweza kuonyesha chuki za waziwazi mbele ya Kadamnasi, ameweza kuonyesha chuki hiyo. Hivi leo aje ampende mwanao kweli? Maneno ya wadau mbalimbali wakiendelea kuzungumzia sakata hili na issue hii nzito kabisa ya kwake Hamisa Mobeto na Majizo. Maoni hayo tumejaribu kuyapitia kwa haraka haraka, lakini kama haitoshi andika nawe maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva presenter wako kwa siku hii ya leo.